Mimi ni waziri ninayeshughulika na nishati. Tulikuwa na shida ya umeme kwenye nchi hii. Kila wakati umeme upo, baadaye haupo. Umeme uliopo mdogo, mahitaji mengi. Mama amesimamia. Hivi tunavyozungumza nchi haiko kwenye mgao wa umeme, na tunaendelea kuimarisha miundombinu ya umeme. Wilaya yetu ya Bukombe ilikuwa inapata umeme unaotoa Kakola, unaotoka Ibadakuli Shinyanga. Mama amesema hapana, watu wa Bukombe tuwaongezee na chanzo kingine cha umeme. Tumejenga laini nyingine, tumeitoa Rusumo inakuja mpaka Nyakanazi, ikitoka Nyakanazi inakuja Runzewe, ikitoka Runzewe inapita Msasa inakwenda Ushirombo, wanapata umeme. Tunajenga laini nyingine, tunaitoa Buzwagi inapita Mbogwe inakuja Bukombe. Ikitokea shida laini nyingine, unazima hiyo unawasha hiyo, watu hawapati matatizo ya umeme. Mama anachotaka ni maendeleo. Amefungua barabara kwenye wilaya hii. Ninyi mnajua mtandao wa barabara wa wilaya hii ilikuwa kilomita 256 peke yake. Leo mtandao wa barabara wa wilaya hii umeongezeka, tumefika kilomita 1400. Maji tulikuwa 20%. Leo tunazungumza zaidi ya 70% ya wananchi wetu wanapata maji. Inawezekana ya kisima kifupi au kisima kirefu na maji ya bomba. Yote haya Mheshimiwa Rais ameyafanya. Sisi wasaidizi wake anatutuma wakati wote tukawasikilize wananchi kero zao, tusikilize shida zao. Na mimi nimekuja hapa kuambia anawapenda, anawathamini. Maendeleo mnayoyaona ataleta na mengine mengi zaidi. Kazi yenu mfanye kazi kubwa moja, mumuombee na mumuunge mkono ili maendeleo yapatikane. Samia oye! Mama Samia oye!